Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Zaidi ya watu 1000 wanahofiwa kufa kutokana na mafuriko Msumbiji. Rais wa Algeria asema atakabidhi madaraka kwa rais mteule. Ni Jumanne nyingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji anasema zaidi ya watu 1000 wanaofiwa wamefariki baada ya kimbunga Idai kusababisha mvua nyingi, mafuriko na dhoruba katika mji wa Beira. Akiutembelea mji huo ambao kila jengo na miundombinu imeharibika, amesema ameshuhudia miili ya watu ikielea kwenye maji na mafuriko. Wafanyakazi wa huduma za dharura tayari wanatoa msaada katika mji huo wa Beira wenye karibu wakazi 500,000, wakisema maisha ya watu wengi yako hatarini na msaada wa dharura unahitajika kwa haraka. Baada ya kusababisha maafa makubwa huko Msumbiji, kimbunga Idai kimeleta dhoruba na mvua nyingi kusini mwa Malawi na kusababisha maelfu na maelfu ya watu kukimbia makazi yao na kuhitaji msaada wa dharura. Hadi hivi sasa, kulingana na maafisa wa serikali ya Malawi, mafuriko yamewaathiri watu 900,000 katika wilaya 14 na kulazimisha zaidi ya watu 16,000 kupoteza makazi yao. Lakini hakuna idadi ya vifo na majeruhi iliyotajwa bado. Mvua hizo kali zinatazamiwa kuwasili Zimbabwe na huenda zikasababisha hasara kubwa pia. Tanzania ni mojawapo ya nchi za kwanza kutangaza kwamba itazisaidia nchi hizo za kusini mwa Afrika zinazokumbwa na janga hilo la mafuriko. China nayo imetangaza hii leo itapeleka msaada wa dharura hadi Msumbiji, Malawi na Zimbabwe. Naam, na kama nilivyokudokeza basi Tanzania imetoa msaada wa vyakula na dawa kwa nchi za Msumbiji, Malawi na Zimbabwe baada ya kukumbwa na kimbunga kilichosababisha maafa katika nchi hizo. Msaada huo umekabidhiwa kwa mabalozi wa nchi hizo jijini Dar es Salaam na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Palamagamba Kabudi kabla ya kusafirishwa kwa ndege za kijeshi kuelekea katika nchi hizo. Kimbunga Idai kinaelezwa kusababisha vifo vya watu zaidi ya 200 huku watu zaidi ya 1500 wakiwa hawajulikani walipo. Misaada ya kibinadamu imeendelea kutolewa huku mamlaka za uokoaji zikiendelea na jitihada za kuwasaidia watu walioathiriwa. Na sasa tuungane na Kenneth Bwire kutoka chumba chetu cha habari.
Shukran Mary. Tuanzie nchini Tanzania ambapo Maalim Seif Sharif Hamad amekaribishwa katika chama cha upinzani cha ACT Wazalendo na kukabidhiwa kadi namba 1 ya chama hicho cha upinzani nchini humo, akiwa na baadhi ya waliokuwa viongozi wa juu wa CUF akiwemo mgombea mwenza urais wa Ukawa mwaka 2015 Juma Duni Haji. Seif amepokelewa makao makuu ya ACT Wazalendo jijini Dar es Salaam hii leo. Amesema wameamua kujiunga na chama hicho kwa sababu ya kuridhishwa na malengo, umakini na namna mwenendo wa siasa za ACT Wazalendo zilivyo.
Tena ni chama ambacho tuna hakika malengo yao na yetu ni sawa sawa kabisa.
Wachambuzi wa siasa za Tanzania kwa upande mwingine wanasema kwamba ushirikiano miongoni mwa vyama vya upinzani kwa sasa ndiyo ngao itakayowasaidia kuendelea na mapambano ya kupigania demokrasia nchini humo. Tuelekee nchini Indonesia ambapo maafisa wanatarajia idadi ya vifo kuongezeka huku shughuli za uokoaji zikiendelea kutafuta darzeni ya watu ambao hawajulikani walipo kufuatia mafuriko ya maporomoko ya matope yaliyoua watu 89 katika eneo la Papua. Serikali imetangaza hali ya dharura kwa muda wa siku 14. Watu kadhaa wamejeruhiwa kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha Jumamosi, watu 6,800 wakiokolewa na kuwekwa kwenye makao ya muda. Nchini Uholanzi, polisi wanaripoti kumkamata mwanaume anayeshukiwa kuwapiga risasi na kuwaua watu watatu na kujeruhi wengine watano katika treni katika mji wa Utrecht. Polisi wamemkamata mshukiwa Gokmen Tanis mwenye umri wa miaka 37, raia wa Uturuki, baada ya msako wa saa kadhaa. Shirika la habari la Uturuki Anadolu limeripoti kwamba jamii ya Tanis imesema mashambulizi hayo huenda yalisababishwa na mzozo wa kifamilia. Na Rais Jair Bolsonaro wa Brazil na Rais Donald Trump wanakutana White House hii leo kujadili masuala ya kuimarisha biashara kati ya nchi zao pamoja na uhusiano wa kidiplomasia. Afisa mwandamizi wa utawala wa Trump amewaambia waandishi wa habari kabla ya ziara ya Bolsonaro kwamba Nchi hizi mbili zimekuwa na mazungumzo ya kina juu ya masuala ya ushirikiano wa kilimo na kwamba matokeo chanya kutokana na mazungumzo hayo yatatangazwa katika taarifa ya pamoja hii leo. Masuala mengine muhimu yatakayozingatiwa na viongozi hao wawili ni pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya wafanyabiashara wa mataifa hayo mawili na ushirikiano katika nishati na miundombinu. Swala la nchi hizi mbili kumuunga mkono kiongozi wa upinzani wa Venezuela Juan Guaido linatarajiwa kujadiliwa. Naam, Mary, ni hayo tu ambayo tumeweza kusanya, ambayo tumeyapa uzito katika taarifa za leo kutoka pembe mbalimbali za dunia.
Rais Abdelaziz Bouteflika wa Algeria amekubali kukabidhi madaraka kwa rais aliyeteuliwa na upinzani utaruhusiwa sasa kushiriki katika baraza litakalosimamia uchaguzi. Naibu waziri mkuu mpya wa Algeria alisema katika mazungumzo na waandishi wa habari wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov kuwa serikali ya Algeria imesikia madai halali ya wananchi. Mapema wiki iliyopita, Bouteflika alitangaza kuwa hatowania awamu ya tano ya uongozi katika hatua ambayo ilikuwa na lengo la kutuliza machafuko. Serikali ilitangaza waziri mkuu mpya, lakini hatua hiyo haikutuliza ghasia za wananchi walioendelea kutaka Bouteflika aachie madaraka.
Национальный диалог на основе Конституции Алжира и, конечно же, уважения всеми заинтересованными странами норм международного права и устава.
Makundi mengi nchini humo yalikataa kujiunga katika juhudi za kuunda serikali mpya, yakiunga mkono madai ya wananchi kutaka Bouteflika aachilie madaraka. Na Wizara ya Ulinzi ya Marekani imelipa bunge orodha ya miradi kadhaa inayoweza kusaidia kulipia ujenzi wa ukuta katika mpaka wa Marekani na Mexico ambao rais ametoa amri ujengwe. Msaidizi mkuu wa Pentagon Patrick Shanahan ametuma orodha hiyo katika bunge baada ya kikao kilichokuwa na mvutano ambacho maseneta wa Democratic walidai orodha hiyo kutoka kwenye jeshi.
I don't think you giving us that list today.
Sidhani kama unatupa orodha hiyo leo baada ya upigaji kura, wakati tumekuwa tukiuliza miezi kadhaa iliyopita ni uaminifu kuhusu ombi hilo kwenye kamati. Sasa niambie kama nilikosea, nini kinaendelea?
Orodha hiyo inajumuisha mamia ya miradi kadhaa kutoka majimbo ya Marekani. Mwezi uliopita, Rais Donald Trump alitangaza dharura ya taifa katika juhudi za kujenga ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico baada ya kushindwa kupata pesa alizotaka bunge liidhinishe. Tangazo hilo la dharura limemwezesha Trump kutumia pesa kutoka bajeti ya ujenzi ya jeshi la Marekani kulipia ujenzi wa ukuta. Awali bunge lilitupilia mbali tangazo hilo la Trump wiki iliyopita. Kufuatia upigaji kura huo, Trump alitumia kura ya turufu kuvuka maamuzi ya hatua za bunge. Tutupie jicho kwingineko ambapo wapiganaji wa Kikurdi wanaosaidiwa na ndege za kivita za Marekani wameteka kambi kubwa ya wapiganaji wa kundi la Kiislamu lenye itikadi kali la Islamic State mashariki ya Syria katika mji wa Baghouz na kuwabana wapiganaji waliobaki kando ya mto Euphrates. Msemaji wa kundi la SDF Mustafa Bali kwenye ujumbe wake wa Twitter ameandika kwamba hawatangazi ushindi bado, lakini kuna maendeleo muhimu makubwa yaliyofikiwa katika vita vyao. Baadhi ya wapiganaji wa ISIS wamebanwa katika eneo dogo karibu na ukingo wa mto huo na wanasubiriwa kujisalimisha. Video ambayo inaripotiwa imetolewa na shirika la habari la Wakurdi inaonyesha wapiganaji wakisonga mbele na kuteka maeneo ya kaskazini mwa Baghouz na kuendelea kushambuliana na wapiganaji wa Islamic State kwa kutumia bunduki. Kambi iliyotekwa leo ndio ilikuwa kubwa iliyobaki iliyokuwa inashikiliwa na Islamic State tangu mwaka 2014. Na nguvu zilizotumiwa na polisi za kuzima fujo nchini Sudan kukabiliana na maandamano dhidi ya utawala wa Rais Omar al-Bashir zilisababisha vifo vya watu 50 na mamia wengine kujeruhiwa. Mohamed Masri alipoteza mkono wake wa kulia wakati alipookota bomu la kutoa machozi lililorushwa na polisi. Licha ya hayo, Masri aliendelea kushiriki maandamano na hivyo kuonekana kama shujaa miongoni mwa waandamanaji wengine. Ripoti ya mwandishi wa VOA mjini Khartoum, Naba Nohiden, inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Wakati polisi walirusha bomu la kutoa machozi kwa lengo la kuzima maandamano, bomu hilo lilipukia karibu sana na Masri na kukata mkono wake.
المهم أنا واقف كده ومع الحيطة.
Kumbuka sauti ya mlipuko. Nilikuwa nimesimama kwenye ukuta. Nilipofungua macho, nikaona baadhi ya viungo kutoka kwenye mkono vinaanguka. Nilipowasili hospitalini, madaktari waliharakisha kuukata mkono wangu namna hii.
Baada ya kupata nafuu ya jeraha lake, Masri aliandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Facebook Akiwataka waandamanaji kutovunjika moyo. Maelfu walijibu ujumbe wa Masri wakiahidi kuendelea kumuunga mkono.
مصري كان ألهم آلاف الشباب.
Masri alihamasisha maelfu ya vijana kutokana na ushupavu wake. Jeraha lake halikuathiri harakati zake. Tumepoteza kile ambacho hakiwezi kulipwa fidia. Hatuna lingine la kufanya isipokuwa kuendelea na maandamano.
Viongozi walichukua hatua ya kufunga vyuo vikuu. Wanaharakati wa haki za binadamu wanasema watu 57 wameuawa ndani ya kipindi cha miezi mitatu. Wanafunzi ni miongoni mwa waliouawa. Serikali imeahidi kufanya uchunguzi utakaobainisha iwapo jeshi la polisi lilitumia nguvu za kupindukia.
نعم، الأحداث الماضية التي
Ni maandamano yaliyosababisha majeraha upande wa waandamanaji na upande wa polisi kutokana na sababu nyingi.
سواء كانت أو جهة هي إصابات لأسباب بأن أولا المسار الخاص بالتظاهر لم
Maandamano hayakuwa ya halali. Waandamanaji waliweka uzio na kufunga barabara. Kuna uchunguzi unaoendelea kuhusu waandamanaji waliojeruhiwa, vile vile na wanajeshi wa polisi na walinda usalama wengine.
بالإضافة إلى الحواجز ولكن كما يبدو بأن هناك تحقيقات تجري على قدم وساق.
Hatujapata matokeo ya uchunguzi, tunataraji kuyapata siku za usoni.
Maandamano yalisababishwa na hatua ya serikali ya Sudan ya kupandisha maradufu bei ya mkate katika hali ya kukabiliana na uhaba wa bidhaa hiyo. Mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu uliongezeka kwa kiwango cha asilimia 70. Pia nchi ilikabiliwa na uhaba wa mafuta ya gari. Maandamano yalibadili sura na kugeuka maandamano ya kumwomba Rais Bashir aliye madarakani kwa kipindi cha miaka 30 aachie ngazi.
نحقق مطالب كثيرة.
Kama vijana tunapigania kuwa na maisha bora. Tuna madai mengi sana. Tunaweza kuahirisha masomo, si kitu muhimu hivi sasa. Mustakabali wetu unaweza kuwasahihishwa, lakini kubadili mustakabali wa taifa ni jambo la kuharakisha.
Baada ya kupona jeraha kwenye mkono uliokatwa, Masri aliandaa maandamano katika mji wake wa Abri kwa kushirikiana na mamia ya wafuasi wake. Anasema kupoteza mkono hakuwezi kumzuia yoyote anayo nia ya kuleta mabadiliko ya kisiasa nchini Sudan.
Shukrani sana Patrick Nduwimana kutoka chumba chetu cha habari kwa taarifa hiyo. Naam, kama tulivyokueleza hapo awali, basi Tanzania imetoa msaada wa vyakula na dawa kwa nchi za Msumbiji, Malawi na Zimbabwe baada ya kukumbwa na kimbunga kilichosababisha maafa katika nchi hizo. Na msiondoke kando ya televisheni yako, baadaye kidogo tutaungana na Adija Riami kwa habari za afya, ambapo hivi leo tunatupia jicho kuhusu shirika la afya duniani WHO limetoa ripoti kuhusu hewa chafu yenye sumu na athari zake kwa watoto. Hii ni Duniani Leo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Zaidi ya watu 1000 wanahofiwa kufa kutokana na mafuriko Msumbiji. Rais wa Algeria asema atakabidhi madaraka kwa rais mteule.
Shukran sana kuendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tuangalie taarifa nyingine ambapo watu wengi wanaojitoa muhanga katika mji wa Mogadishu wanalenga barabara ya Maka al Mukarama ambayo inaunganisha makazi ya rais na makutano ya barabara ya K4 4, ambapo ni sehemu yenye maofisi mengi na kibiashara. Ni mahali ambapo watu hao wanasababisha maafa makubwa wakitaka ujumbe wao ufike kwa umma na serikali za mataifa ya nje. Mkamiti Kibayasi anasimulia taarifa hii.
Shambulizi la karibuni la Machi Mosi lililenga hoteli ambayo wageni wake ni wafanya biashara wa serikali. Hoteli hiyo jina lake ni Maka Al Mukarama. Kundi la kigaidi la Al-Shabab lenye makao yake Somalia lilisema linahusika katika shambulizi hilo lililoua watu takriban 25. Gurei Haji, mmiliki wa hoteli ya Maka Al Mukarama, anasema hafahamu kwa nini hoteli yake inalengwa. Hii ni mara ya tano kwa hoteli hiyo kulipuliwa.
Sijui kwa nini hoteli yangu inalengwa. Sina lolote ninalofanya na siasa. Mimi sio mwanajeshi wala sifanyi kazi serikalini. Mimi ni mfanyabiashara tu, ninaelea watoto wangu.
Pamoja na vifo na uharibifu unaotokea, wanachama wa chama cha wafanya biashara huko Somalia wanalaani vitendo hivyo na mara kwa mara huwa wakianza kujenga sehemu zao za biashara na kuendelea na maisha yao.
Sitakimbia wala kuvunjika moyo kwa sababu hii ni nchi yangu. Sijui wapi pengine pa kwenda. Nahitaji ukakamavu ili kizazi kijacho kifuate nyayo zangu.
Mohamed Mahmud anamiliki mgahawa katika mtaa huo huo. Yeye pia ni mwathirika wa mabomu ya kujilipua. Anasema atasonga mbele.
Kwa kudra za Mungu tutaendelea mbele. Tutakuwa sawa baada ya tatizo hili. Ni Mungu pekee anajua kitakachotokea siku za mbele. Tunatumaini tutakuwa na mwanga siku za mbele.
Hussein Mwalim ni mshauri wa zamani wa mambo ya ulinzi katika serikali ya Somalia na hivi sasa ni mwanachama wa Hiral ambayo ni taasisi ya utafiti wa ulinzi. Haoni kama matukio haya ya kujitoa muhanga yataisha siku za karibuni.
Shabaab dagaalkan inta ay ku jiraan qarax ma joojinayaan.
Watu hawa hawatasimamisha mashambulio kwa sababu wanaamini kuwa matumizi ya nguvu ndio suluhu pekee kufikia malengo yao, kutawala nchi nzima.
Miaka 30 ya mapigano nchini Somalia imefanya watu kuyazoea mashambulizi ya mara kwa mara nchini humo. Wataalam wa masuala ya usalama wanasema kama serikali ya Somalia itaendelea kutokuwa na uwezo wa kujilinda, biashara hazitakuwa na namna zaidi ya kutegemea mashambulizi. Mkamiti Kibayasi, Washington DC.
Kwa takriban miongo kadhaa ya jitihada za kupambana na tatizo la kutokuwa na makazi ya kudumu nchini Marekani, bado watu wengi wanalala mitaani na sehemu maalumu za watu wasiokuwa na makazi. Mwandishi wa VOA Tim Exton anaripoti kutoka Seattle ambako watu wasio na makazi wameamua kujikwamua. Harrison Kamau anasoma ripoti hii.
Kila Jumapili watu wasiokuwa na makazi katika eneo hili lililoko maili 10 kusini mwa Seattle wanashiriki katika mkutano wa lazima ambao umeandaliwa kuzungumzia maisha ya makazi yao ya muda pamoja na kufanya uamuzi wa maisha yao ya baadaye.
This is Tent City 3. It's a self-managed.
Hili ni eneo la hema namba 3 linalojitegemea kufanya maamuzi yake yanayotolewa na wakazi wenyewe katika eneo hili. Ni eneo safi. Watu unaopata katika eneo hili ni wale wanaopona kutokana na matumizi ya madawa mbalimbali au watu waliokuwa na taabu nyingi.
Dazeni moja ya makazi yasiyo ya kudumu hupangwa kwenye mji wa Seattle wa mahema namba 3 maarufu kama Tent City 3. Mji huu wa mahema unawapa nafasi watu wasiokuwa na makazi ya kudumu kuchagua kutolala mitaani au kwenye nyumba maalum za watu wasiokuwa na makazi ambako bado kuna athari kubwa ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Michael na Carissa Cleveland ni miongoni mwa wakazi hao ambao wanapata fursa ya kurudi katika maisha yao ya kujitegemea.
It helps a lot, really, because
Inasaidia sana kwa hakika. Mimi bado sina uwezo mkubwa wa kujizuia. Kwa hakika, kama kungekuwa na kilevi rahisi kwangu kurudia tabia zangu za awali au hata zaidi.
It's security for me. It's
Ni salama kwangu, kuna ulinzi mkubwa na pia najisikia kama kuna watu wengi wanaonizunguka wanaonijali.
Bei ya pango katika makazi haya imeongezeka kwa zaidi ya 60% katika miaka 7. Wengi wanaamini kuwa ukuaji wa makampuni ya teknolojia imepelekea kuwa na wakazi wengi wapya katika jiji hilo kuhamia kwenye mji wa mahema. Mwaka jana utafiti ulionyesha kuwa watu takriban 12,000 walihesabiwa kutokuwa na makazi maalum katika mji wa Seattle Pamoja na mji wa King ambako nusu ya wakazi hao wamenakiliwa kuwa wasiokuwa na sehemu ya kukaa kwa kuwa wanaishi kwenye mitaa, kwenye magari au katika mahema. Baadhi ya watu bado hawakubaliani na uamuzi wa kuhamia katika mji wa mahema, hususan wale wanapona kutumia madawa.
There are no social workers who come in there. There are no health workers.
Hakuna wafanyakazi wa masuala ya kijamii katika eneo hili. Hakuna wafanyakazi wa afya ambao wanakuja. Wakazi hawa wanategemea wafanyakazi wa kujitolea.
Watetezi wa watu wasiokuwa na makazi ya kudumu wanakubaliana kuwa mji huu wa mahema ni njia tu ya kupita.
The big picture is clear. We need.
Picha halisi inaonekana. Tunahitaji msaada kutoka katika serikali za mitaa, jimbo na taifa ili kutengeneza maeneo ya kudumu ambayo pia ni ya bei nafuu, ingawa sio wengi ambao wanataka makazi ya kudumu.
Wakati kuna nafasi ndogo ya kujengwa nyumba za bei nafuu kwa wingi unaohitajika katika mji wa Seattle, hata hivyo, mji wa mahema umechukua nafasi ya kupatia makazi ya muda kwa watu wengi waliopoteza makazi ya kudumu. Aida Isa, Sauti ya America, Washington.
Shukran sana Aida Isa kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Naam, na baada ya kuishi maisha ya mtaani kwa muda mrefu, Andrew Owinyi alibahatika kupata msaada wa Msamaria Mwema akijifunza kazi ya kunyoa nywele. Na alipopata mafanikio amekumbuka alikotoka. Sasa Owinyi anatoa mafunzo kwa mamia ya vijana wa mtaani ili waondokane na maisha hayo. Ubabdi anasimulia zaidi.
Andrew Owinyi mwenye umri wa miaka 33 anaelekea kukutana na vijana wanaosubiri katika mtaa wa Mukuru Viwandani jijini Nairobi. Hii ikiwa ni fursa ya kurudisha mkono kwa jamii kwa kutoa mafunzo ya kunyoa nywele ili vijana hawa waliokwama katika lindi la umaskini waweze kujisimamia siku za usoni kupitia shirika lake la Fresh Cuts, kama alivyoinuliwa yeye na Msamaria Mwema alipokuwa akiishi maisha ya kurandaranda mitaani.
Ni mtu alinipa opportunity ya kujifunza kunyoa na kuendelesha maisha yangu. Now from hiyo, kwa hiyo angle ndo nikajua there's a lot of people, young people ambayo wana go through what I went through.
Mamilioni ya vijana nchini Kenya hawana kazi, jambo ambalo wafanya wengi kujiunga na uhalifu au hata kuishi maisha ya kurandaranda mitaani. Hatua ya kurudisha mkono kwa jamii iliyosimama naye wakati alipohitaji msaada umemfanya Andrew kusimama na vijana waliosahaulika kwa kuwapa mafunzo bure bilashi. Mmoja baada ya mwingine wanapokea mafunzo ya kunyoa, kusugua uso, kukata makucha na hata kurembesha mikono maarufu pedicure. Frederick Njoroge, kijana aliyekuwa kirandaranda mtaani, leo hii ni miongoni mwa vijana walioshikwa mkono ili kufunzwa kazi naye kesho ajitegemee.
Nikiwa huko kwa street unapata nimekaribisha watu, ambapo sasa ilifika mahali nikaona nitoke kwa street ndio pia niweze kutoa watu kwa street. Na sasa hivi nimepata na Fresh Cuts Foundation, wamenitrain kunyoa na pia nimesikia mambo yao venye walikuwa, na nikaamua pia mimi ndasambaza hii skills kwa mayouth wengine.
Mushiri tayari ameanzisha biashara yake baada ya kupata mafunzo. Fedha anazopata zimemsaidia kuendeleza biashara yake na mapato yake ya kila siku yanampa ari ya kusaidia wengine.
Nimelearn sana sana juu ya face scrubbing, kufanya hiyo massaging. So hata ndio nafikiria sasa niongezee mpaka kufanya ile manicure, pedicure, vitu kama hizo. Sasa ni vile tu natafuta mtu wa kufanya hiyo job ili tukaweze kusaidiana.
Kila kukicha vijana wako mbioni kusaka kazi na wengine zaidi wanazidi kujitokeza kuwashika mkono. Mwaka jana Andrew na wanaharakati wengine 15 walituzwa na ubalozi wa Marekani kwa kusaidia kubadilisha maisha ya jamii. Hali ngumu ya maisha na umaskini katika maeneo ya mitaa duni hapa nchini Kenya mara nyingi wafanya vijana kujihusisha na mambo kama vile uhalifu au kutumia madawa za kulevya. Hata hivyo, wanapopatiwa nafasi ya kujifunza kazi kama vile hii ya leo ambapo wamejifunza kazi ya kunyoa nywele, inawapa vijana hawa ajira na kuweza kujifungulia sehemu ambayo watafanyia kazi. Hubbah Abdi, eneo la Mukuru, Nairobi.
Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu, tupate taarifa kutoka dawati letu la afya. Na hivi leo basi, shirika la afya duniani WHO limetoa ripoti kuhusu hewa chafu yenye sumu na kusema kuwa idadi kubwa ya watoto wanafariki kila mwaka Kutokana na tatizo hili. Kutueleza habari hii tuko na mwenzangu Hadija Riami kutoka chumba chetu cha habari. Hadija, kwanza kabisa nikuulize, je, unaweza kutueleza ripoti hiyo imezungumzia ni watoto gani hasa?
Ripoti hii ni ya Shirika la Afya Duniani, imetolewa jana, na ilipotoa ripoti hii imeonya kwamba watoto karibu 600,000 wenye umri chini ya miaka 15 wanafariki kila mwaka kutokana na tatizo la hewa chafu. Wanavuta hewa chafu, kwa hiyo wanapata matatizo ya kupumua, wanapata matatizo ya saratani. Na imesema kwamba asilimia 93 ya watoto hawa ambao wanafariki kila mwaka ni kutoka nchi maskini. Kwa hiyo wameonya, wamesema kuna umuhimu mkubwa wa kujaribu kuangalia nini kinaweza kufanyika katika kusaidia kupunguza tatizo hili la hewa chafu. Na limesema lazima hili lifanyike kwa haraka zaidi, kwa sababu licha ya hao watoto ambao wanafariki 600,000 kila mwaka, lakini katika wale wanaougua kuna milioni 630 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 nao pia wanavuta hewa chafu. Kwa hiyo idadi ya wale wanaokufa inaweza ikaongezeka.
Na Hadija, ni maeneo gani ambayo ndio yameathiriwa zaidi na tatizo hili? Na vile vile watoto hawa wanapovuta hii hewa chafu wanakabiliwa na ugonjwa gani?
Nchi ambazo wamezitaja zinazoathiriwa zaidi na hewa chafu ni nchi maskini sana duniani, nchi zenye kipato cha chini. Hawa wanaathiriwa na hewa chafu kutokana na ile ambayo inapatikana katika nishati ya kupikia. Wanasema kwa sababu nchi nyingi maskini zinatumia mkaa, zinatumia kuni katika kupikia. Na hewa hizi chafu sio kwamba ziko nje tu, lakini sasa pia na tatizo jingine ni uchomaji wa takataka. Hizi nchi zinatumia uchomaji wa takataka. Kwa hiyo ile hewa inayotoka kule, moshi ule unakuwa na athari kwa hao watoto. Na magonjwa zaidi wanayopata ni kwamba wanapata tatizo la kupumua vizuri, tatizo jingine ni pumu.
Shukran. Basi nikushukuru sana Hadija kwa taarifa hiyo ambayo ndio inakamilisha Duniani Leo hivi leo. Asante kwa nasi.